Ambaye ni mtaalamu wa magonjwa sugu yakiwemo saratani ametoa wito kwa Wakenya kutafuta huduma za matibabu mapema ipasavyo wanapojihisi wagonjwa ili kukabiliana na ongezeko la saratani, hasa saratani ya matiti. Akiongea katika hafla ya kuelimisha umma katika kituo spesheli cha matibabu ya saratani Texas Cancer Center hapa jijini Nairobi, Nyongesa amesema ugonjwa wa saratani unaweza kutibiwa iwapo utagundulika mapema na matibabu kuanza mara moja. Henry Tende na taarifa hiyo kwa kina.
Katika kongamano la kukamilisha mwezi mzima wa hamasisho dhidi ya saratani ya matiti lililoandaliwa na kituo cha matibabu spesheli ya saratani Texas Cancer Center hapa jijini Nairobi, Daktari Catherine Nyongesa amehoji saratani inabakia ugonjwa sugu kwa kuwa wengi wa Wakenya hawatafuti matibabu ya upesi, hivyo saratani kugundulika wakati tayari imesambaa mwilini.
Majority of them are presenting in late stages, which we know that if we emphasize on early detection and screening, this will reverse the presentation so that patients are coming in early stage, that is stage 1 and 2, where the chances of cure are higher.
Daktari Nyongesa akitoa wosia kwa wanawake ambao ndio wanaathirika zaidi na saratani ya matiti kuwa makini na kutembelea vituo vya matibabu kupata ukaguzi wa wataalam na kuzuia kuenea kwa saratani.
Breast cancer can be detected early before even it causes symptoms. So we are encouraging women to keep checking their breasts, and also when you are above 35 years, you need to plan having your first mammogram because early detection is the route to cure.
Huku kukiwa na unyanyapaa hasa kwa wanaume wanaogundulika kuwa na saratani ya matiti, Nyongesa amerai jamii kukubali ugonjwa huu unaathiri kila mtu na kaomba wanaume nao pia wajitokeze kujua hali zao.
We are all affected. Either you have a family friend, you have a family member, or somebody that you know has breast cancer or any cancer of any type. So we, as much as we are focusing on breast cancer, but we want people to be aware that cancer exists.
Hospitali ya Texas Cancer Center ambayo imekuwa mstari wa mbele kuwashughulikia wagonjwa wa saratani inajivunia vifaa vya kisasa vya kukabiliana na ugonjwa huo. Rafael Apungu na Miriam Regina wakielezea vita vyao dhidi ya saratani ya matiti.
Nimetoka mbali na Dr. Nyongesa ndiye amekuwa akiniangalia, and so far venye nimezingatia venye huwa anani advice ndio imenifikisha kwenye niko without kusikiza advices za watu.
The only thing that I would advise the population, more so men, don't take things for granted. Create time should you feel anything happening in your body.
Cancer is treatable and it's curable. The secret is early detection.
Henry Tende, Look Up TV.
Naam, tukifululiza.